Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika hadithi nzuri za Kiswahili. Leo nimekuandalia hadithi nyingine nzuri inayojulikana kama Kibaraka Matatani. Uko na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hizi, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakimu Shakur. Leo nimekuandalia hadithi nzuri yenye kufurahisha. Hadithi hii inajulikana kama Kibaraka Matatani. Hapo zamani za kale zilikuwepo nchi mbili hasimu zilizokuwa zikipigana vita kwa miongo mingi. Nchi hizo zilijulikana kama nchi ya Daban na nchi ya Burchard. Nchi ya Burchard ilikuwa na mfalme wake aliyojulikana kama Baris, na nchi ya Daban ilikuwa na mfalme wake aliyojulikana kwa jina la Joshua. Siku moja mfalme wa nchi ya Daban aliyojulikana kama Joshua alituma ujumbe kwenda kwa mfalme wa nchi ya jirani iliyojulikana kama Burchard, kwa mfalme alijulikana naye kama Baris. Mfalme huyo alimweleza kijana wake aliyokuwa akihusika na upatanisho wa nchi zilizokuwa zikipakana na nchi yake. Alimweleza, "Kijana, wewe najua uko maridadi sana katika mapigano na kukubali kwa ujasiri wako na uhodari wako. Leo nataka nikutume katika nchi ya Burchard. Uende umwambie mfalme Baris kuwa sasa hivi sitaki mapigano naye tena. Nataka nitulie nianze kufanya maendeleo katika nchi yangu. Mwambie na akijaribu kutaka kuleta ugomvi, mimi nitampiga na kuifutilia mbali nchi yake, kwa maana sasa nina jeshi kubwa. Mwambie, mfikishie taarifa zangu." Sawa sawa, mtukufu mfalme. Basi kijana yule alipanda safari iliyokuwa ikikimbia, alipanda farasi iliyokuwa ikikimbia kwa kasi na kwenda kwa masiku kadhaa na majuma kadhaa katika nchi ile ya Burchard. Alipofika katika lango la kwanza, alikutana na walinzi waliokuwa wamesheheni kwa pinde na mishale na silaha za aina tofauti tofauti. Waliamaki kumuona kijana yule. "Kijana, umefuata nini kwetu? Ama tukulie mbali sasa hivi?" "Hapana, ninao ujumbe kutoka kwa mfalme wangu mtukufu Joshua. Mimi natoka katika nchi ya Daban." "Sawa. Ujumbe huu unahusu nini?" "Nataka nimpeleke mfalme." "Ah, pita. Pita lango la pili, watakuuliza pia maswali haya. Nenda mpaka lango la nne. Ukifika kwenye lango la nne utakubaliwa kwenda kwa mfalme." Sawa sawa. Kijana alizipiga hatua kwa farasi wake na kuvuka malango yote manne. Alipofika kwa mfalme, mfalme alimuuliza, "Kijana, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?" "Mtukufu mfalme, ninao ujumbe wako kutoka kwa mfalme Joshua wa nchi ya Daban. Amenituma kuwa anataka uache mapigano mara moja. Endapo ukiendelea, anasema yeye sasa hivi analo jeshi kubwa, ataweza kukuangamiza wewe pamoja na nchi yako." Aha. Hakika ni ujumbe mzuri. Lakini kijana, leo ningekuomba ule chakula na mimi. Maana ni jambo zuri kukutana na mtu ama mgeni anapokuja unabidi umkarimu. Karibu sana kijana. Basi mfalme aliandaa karamu kubwa. Karamu ile ilisheheni vyakula vya aina mbalimbali na vinywaji tofauti, bila kuacha kando mvinyo. Wakati wakiendelea kunywa mvinyo, mfalme Barish alimwambia kijana yule, "Kijana, Unapenda uzeeke ukiwa maskini? Una maana gani mfalme? Mimi naweza kukupa utajiri mkubwa kama ukiambatana na mimi. Haha. Nataka nikupe nusu ya mali zangu, lakini endapo ukienda katika ile nchi na kufanya upelelezi, nataka uende katika nchi ile ya Durban uweze kuchunguza ni kiasi gani cha mali au kiasi gani cha hazina alichonacho mfalme Joshua. Pia nataka uangalie majeshi yake yana udhaifu kiasi gani. Endapo ukifanikiwa hilo ukarudi nchini mwangu, nitaweza kukupa binti yangu, nitaweza kukupa utajiri mkubwa, hautakuwa fukara tena. Unaonaje kuhusu hili? Mfalme, na mimi sipendi nife nikiwa maskini. Takubalia kufanyia hii kazi na hakika itazaa matunda. Niamini kabisa mtukufu mfalme. Aha, kijana, hebu chukua karatasi hizi mbili uzitilie saini. Moja nitabaki nayo, nyingine utaondoka nayo kama sehemu ya makubaliano yetu, maana mimi sipendi kuzurumiana. Haha. Kijana kwa shauku na tamaa zake za mali aliweka uzalendo wa nchi yake kando na kumsahau mtukufu wake mfalme Joshua na kuyafata maneno aliambiwa na Baris. Alitilia saini nyaraka zile. Baada ya muda wa siku mbili alifunga safari kwenda kuifanya kazi aliyotumwa na mfalme Baris. Lakini cha ajabu, alipofika nchini mwake, mfalme aliamuru vijana wamfunge kwa pingu na minyororo mikali. Mfungeni huyo kijana, sio mwema tena kwangu. Mfalme, nina kosa gani kuona unanifanyia unyama huu? Mfungeni, ushahidi wote ninao. Umepataje ushahidi mfalme? Kumbe mfalme yule alikuwa na kunguru. Kunguru yule alipokuwa akimtuma mtu wake, aliambatana naye yeye bila kufahamu. Kunguru yule yeye alipita hewani. Alipopita hewani, alienda katika dirisha na kusikiliza siri zote walizokuwa wakizungumza mabwana wale wawili. Na kuonesha ushahidi. Kunguru yule alibeba barua ile iliyokuwa imesheheni ujumbe na kuonesha jinsi gani makubaliano yalivyokuwa yakiendelea na kumfikishia mfalme. Baada ya kuonesha ushahidi wa ile nyaraka walioisaini, hakika kijana yule aliamaki sana. Hakuwa na lolote tena la kuendelea kuongea kwa mfalme yule. Basi mfalme aliweza kumtilia katika jela na kumpa adhabu kubwa sana kwa maisha yake yote. Kijana yule alijuta sana kujitia katika matata, kwa maana alienda kuitumikia adhabu ambayo hakuitarajia. Aliweza kupewa adhabu kubwa sana iliyomuumiza, yenye maumivu makali. Na bwana Durban alilipiza kisasi kama sehemu ya kutaka kufanya yule kuwa anatumia vijana wake kama sehemu ya kumfanyia yeye uchunguzi. Na hadithi yangu imeishia hapa. Ulikuwa nami mtunzi na msimulizi wa siku zote, sio mwingine, najulikana kama Hakim Shakuru. Kama umependa hadithi hii, unaweza kuniandikia chochote na kubonyeza like. Pia kama ni mgeni katika channel hii, usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Usikose kufuatilia hadithi nyingine nzuri katika channel hii. Kama umepitwa na hadithi nyingine, utabonyeza katika akaunti yangu, itakupeleka moja kwa moja katika hadithi nyingine zilizopita. Kwa heri, tutaonana tena siku nyingine.